Leo ndio leo, asemaye kesho muongo na asiye na mwana aeleke jiwe. Leo ndio siku ya Nane Nane yenyewe, kilele cha maonyesho ya wakulima Nane Nane kitaifa hapa uwanja wa John Mwakangale jijini Mbeya. Naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha kwenye kipindi hiki cha mwisho cha Nane Nane. Kipindi hiki cha mwisho cha Nane Nane leo kitakuwa ni cha mrejesho tu, tukiyatembelea yale mabanda ambayo tuliyatembelea tangu mwanzo, tukiwapa mrejesho nini ambacho wameleta na watu wamefaidika kwa namna gani na uwepo wa mabanda hayo. Karibuni.
Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tupo katika maonyesho ya Nane Nane, na katika maonyesho haya tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha wananchi, lakini pia tunaonyesha taifa letu kazi ambazo VETA tunazifanya na tunazozitekeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zinazotekelezwa za kiuchumi nchini zinakuwa zinaweza kupata usaidizi au kupata namna ya kuweza kufanikishwa kwa haraka. Na kwa upande wetu sisi VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi katika nyanja mbalimbali. Na katika utoaji wa mafunzo hayo tunawafundisha vijana kwa ajili ya kuweza kuwaandaa kuja kuingia kwenye soko la ajira kwenye nyanja mbalimbali za uwekezaji, viwanda, kilimo, ufugaji, vyote hivyo tuna maeneo ambayo sisi tunatoa mafunzo hayo. Na katika eneo hili la upande huu wa Nane Nane tumekuja na bidhaa mbalimbali, lakini pia tumekuja na bunifu ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia wakulima kwa urahisi kufanya shughuli zao za kilimo, lakini pia kufanya shughuli zao za ufugaji. Kwa hiyo tumeainisha maeneo mbalimbali katika kusaidia huduma hizo. Tupo na vitu ambavyo tunavyovifanya kama vile eneo zima la utengenezaji wa vienge vya chuma kwa ajili ya udhibiti wa sumukuvu, lakini pia tunalo eneo lingine la kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinawasaidia wakulima kuweza kusaga kama ni karanga au bidhaa zingine kuzisaga kwa urahisi. Tunazo pia mashine nyingine ambayo imebuniwa kwa ajili sasa ya kushikaushia mazao lakini na vyakula ili viweze pia kutumika kwa baadaye ili kuweza kuongezea thamani au kumwezesha mkulima kuwa na hiyo bidhaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo tunayo maeneo mbalimbali ambayo tumekuja kuonyesha, lakini pia tumekuja kuonyesha huduma zetu zinazopatikana za utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kama tunavyokumbuka, VETA tupo katika mikoa yote, na sasa hivi serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeongeza tena wigo. Sasa hivi tumeenda katika wilaya zote nchini. Kwa hiyo tulikuwa na wilaya chache zina vyuo, lakini sasa hivi tumeenda kujenga vyuo katika wilaya 64 na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe, mkoa mpya, ambapo sasa hivi sasa huduma za upatikanaji wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi vitapatikana katika maeneo yote nchini. Na hiyo pia itakuwa inaendana sambamba sasa na shughuli za uwekezaji ambazo zinafanywa katika maeneo hayo yote. Lakini cha mwisho kikubwa ni kwamba tuna mradi tuliofanya wa Sumukuvu ambao tuliweza kufundisha vijana 420 nchi katika wilaya 20 hapa nchini, na vijana wale waliweza kupata ujuzi huo na wameweza sasa kuweza kutunukiwa vyeti kwa uwezo ambao wameonyesha. Na sasa hivi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kuwapatia vifaa ambavyo vinatolewa na serikali bure kwa wale vijana ili sasa waweze kwenda kujitegemea, lakini na kuweza kwenda kutengeneza vifaa hizo vienge vya chuma. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo vijana wameenda kuvitumia na wataenda kufanyia kazi nyingine mbadala. Kwa hiyo vijana watajiajiri na wana uwezo sasa kwenda kuingia kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zinatekelezwa na kila Mtanzania, na ikiwa pia ni sera ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kwamba kila kijana, kila Mtanzania aweze kuanza kuingia kwenye shughuli za utekelezaji shughuli za kiuchumi ili aweze kujitegemea na kusaidia pia taifa kwa ujumla. Asante.
Na leo kwenye siku ya kilele cha Nane Nane hapa Nane Nane kitaifa, uwanja wa John Mwakangale Uyole Mbeya, moja ya mambo makubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya ni kuwapa vitendea kazi vijana 420 waliopikwa na Mamlaka ya Mafunzo na Elimu ya Ufundi Stadi VETA kwa watunzaji wa chakula katika kupigana vita dhidi ya sumukuvu. Sasa tuna kiongozi wa mradi atajitambulisha jina, utueleze kidogo tu huu mradi ulianzaje mpaka leo tumeshuhudia vijana wakigaiwa vitendea kazi.
Mimi jina langu ni Abdalla Ngodu, ni kaimu mkurugenzi wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi wa VETA nchini. Na mimi ndio nilikuwa mratibu wa mradi huu tangu mwanzo. Itakumbukwa kwamba mwaka 2000 mkurugenzi wetu mkuu pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo walisaini Hati ya makubaliano kwa ajili ya kushughulikia afua za mradi wa TANPAC. Sisi tulipewa jukumu la kutoa mafunzo kwa vijana. Kwa vijana walikuwa 400, target ilikuwa 400 au shabaha, lakini tukazidisha sisi tukaongeza 20. Kwa hiyo ina maana tumetekeleza zaidi ya asilimia 100 na kama na tano hivi. Kwa hiyo tulianza vipi? Baada ya kuelezwa kwamba sumukuvu ni tatizo na sisi tunatakiwa tuingie kwenye hizo afua za mradi, kwa maana ya kuweka teknolojia ya kuhifadhi mazao hususani nafaka na karanga, jamii ya karanga. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa ni kwanza tulianza kubaini mahitaji ya mafunzo. Katika utaratibu wa mafunzo huwezi kuanza tu kutoa mafunzo. Tulibaini mahitaji ya vijana ambao tunataka kwenda kuwafundisha. Baada ya kufanya hilo, lakini pia tulihitaji hivi vihenge vya chuma vinatakiwa viwe vya aina gani, yani masoko kwa ujumla, kwa wakulima na hao wanaotunza mazao. Basi tulipopata mahitaji tukatengeneza mitaala na miongozo ya mafunzo. Tulipomaliza tukatengeneza kitu kinachoitwa TOT, Training of Trainers. Tukachukua walimu wetu wa vyuo 8 vya bara na vyuo 2 vya Zanzibar. Kwa hiyo mradi ni wa muungano. Kwa hiyo kwa vyuo vyetu 8 vya bara na vile vya Zanzibar, kimoja kiko Pemba vitongoji na kingine kiko Unguja inaitwa Makunduchi. Vya kwetu tuna Dodoma, Manyara, Songea, labda nitaje kwa ufupi. Ni maeneo yale ambayo yaliathiriwa na sumukuvu. Sasa baada ya kufanya mafunzo kwa nini tulifanya mafunzo kwa wakufunzi wale ambao walitakiwa kufundisha? Tulitaka kihenge kikitengenezwa bara na visiwani, ziwani, kanda ya ziwa na kusini kifanane. Ndio ilikuwa rationale. Baada ya kufanya hivyo tukaweka vigezo vya kuchagua vijana. Tukawachagua vijana, angalau sharti la kwanza awe ana uwezo wa kuchomelea, kwa sababu hii ni teknolojia ya uchomeleaji na uungaji wa vyuma. Na baada ya kuwachagua kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa tukawapata. Tukawapata, tukawapeleka kwenye vyuo vyetu sasa hivyo kwenye maeneo ya mradi. Tukatoa mafunzo. Baada ya kutoa mafunzo, maanake tulianza kutengeneza kihenge kama unavyokiona hiki, utengenezaji wake unaanza na kitako. Ndio kinatengenezwa ile kitako. Alafu na hili linatengenezwa separate. Hili linavyozunguka hili na hiki kifuniko chake na hii ngazi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hatua kwa hatua tukawafundisha wakaweza kutengeneza wenyewe. Baada ya kutengeneza vihenge tukasema sasa, tukaishauri Wizara ya Kilimo ili kuwe na uendelezaji wa mradi, lazima vijana hawa tuwapatie vitendea kazi. Tukaandika concept note, Wizara ya Kilimo kakubali tuwanunulie vifaa. Kwa hiyo tumewanunulia vifaa vijana wote 420, vifaa ambavyo vitawasaidia kutengeneza kihenge cha chuma cha saizi tofauti tofauti. Lakini si kihenge tu watatengeneza, maana tumewatengenezea ajira. Wanaweza kutengeneza mageti, wanaweza kutengeneza vitu vyovyote, ni metal fabrication ya aina yoyote. Kwa hiyo ni faida. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo amegawa kwa vijana 420. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa na ametengeneza ajira. Licha ya kupambana na sumukuvu, lakini swala la ajira kwa vijana limetengenezwa.
VETA imeshiriki Nane Nane katika kanda mbalimbali, na sisi kampuni yako ya matangazo ya PPR pia tuna wawakilishi wetu kwenye kanda mbalimbali. Sasa kupata ushiriki wa VETA kwenye kanda ya Nane Nane kanda ya kaskazini, tujiunge na mwakilishi wetu Samuel Daudi kutoka Temi Hill pale Arusha kwenye Nane Nane kanda ya kaskazini. Kwako Samueli.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka katika viwanja hivyo vya John Mwakangale ambapo maadhimisho ya Nane Nane yanafanyika hapo kitaifa, na sisi tupo jijini Arusha ambapo yanafanyika maadhimisho ya Nane Nane kanda ya kaskazini hapa katika viwanja hivi vya Temihili Arusha. Mimi ni Samuel Daudi na hapa tupo katika jengo au eneo la VETA. Wako hapa wameweka vitu vyao vingi na wanavizungumzia kama wanavyosema.
Asante. Kwa majina naitwa Innocent Mushi kutoka chuo cha VETA Arusha Oljoro. Tuko kwenye banda letu la maonyesho la Nane Nane. Kama vile kauli mbiu inavyosema, vijana na wanawake ni nguzo imara ya kwa mfumo endelevu wa chakula. Tumekuja na vitu tofauti tofauti Na tuko vyuo vya kanda ya kaskazini, tuko na chuo cha Tanga, tuko na chuo cha Mabalanga, tuko na VETA Moshi, VETA Arusha Njiro, Oljoro, Karatu pamoja na Ngorongoro. Tumekuja na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuonesha namna vijana wetu wanavyojifunza kwa ajili ya kujikwamua katika maisha tofauti tofauti. Kwa maana kwamba kila sekta au kama idara kulingana na yale ambayo tunayofundisha wameleta vitu vyao ambavyo vinaonyesha namna tunavyomfundisha vijana kuanzia mwanzo hadi anavyokuwa fundi. Tuko na fani tofauti tofauti, wale ambao wanaotokea Njiro wako na masuala ya hotelia, wako na masuala ya utalii, lakini vile vile wale ambao wanaotoka Oljoro ama vyuo vingine kuna fani tofauti tofauti kama vile ufundi wa bomba, nafikiri mmeona ndani kuna masuala ya ushonaji ambayo tunaita ni DSCT, tuna ufundi wa magari au umeme wa magari, kuna masuala ya civil drafting, kuna masuala ya umeme wa majumbani electrical installation, pamoja na useremala. Ziko fani nyingi nyingi. Karibuni wote VETA Arusha, VETA Tanzania kote kwa ajili ya kujifunza ufundi. Ada yetu ni nafuu sana, 120,000 kwa mwanafunzi anayekaa boarding, lakini kwa yule wa day ama kutwa atalipa shilingi 60,000 tu. Gharama nyingine yote anagharamikiwa na serikali.
Asante. Kwa majina naitwa Sospita Mangali Kolomba, ni mwalimu wa fani ya agromechanics na maana ni zana za kilimo VETA Arusha ambayo inapatikana Oljoro. Asante. Banda letu linapatikana mkabala na banda la halmashauri ya wilaya Monduli, na tumejikita sana kutoa mafunzo, haswa tumepokea vijana wengi shule za msingi, sekondari, tumetoa mafunzo, tumeonyesha namna gani ambavyo kijana anaweza kupata mafunzo na akajiajiri kuliko kukaa mtaani. Tunashukuru vijana wameweza kupata elimu na wengi wao wameonyesha nia ya kutaka kujiunga na VETA, kwani ni nguzo imara ambayo inaweza kumjengea. Kama kauli mbiu inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Nao pia wameonyesha kuwa kweli wao ni msingi na wanaweza kutumia VETA kama msingi wa kuweza kujikimu kimaisha. Kwa mtu ambaye anahitaji kujiunga na VETA anaweza katembelea website yetu ya VETA na akaweza kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na VETA na akaweza kujiunga. Na sasa hivi tunatoa fomu ambazo mwisho wa kuchukua fomu ni tarehe 15 mwezi wa 9. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Shedrack Makoe Madata, ni mwanafunzi wa ufundi wa zana za kilimo kutokea katika chuo cha VETA Arusha. Niko mbele yenu hapa kuwaelezea jinsi gani mashine yetu tuliyoibuni inayoitwa Hendo Maize Planter Machine inavyofanya kazi au inavyosupport serikali kwenye kauli mbiu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara kwa mifumo endelevu ya chakula. Tuna planta yetu inayotumia mikono. Hii mashine tumeibuni kwa ajili ya kusaidia wakina mama hasa hasa vijijini. Wanapokuwa wanafanya kazi wanakuwa wamebeba watoto migongoni na huku wanatumia jembe la mkono kwa ajili ya kupanda mahindi. Kwa hiyo inachukua muda mrefu na kuwaumiza muda mwingi. Hii tukiangalia kwa hapa mashine yetu tuna hichi kinu kinaitwa seed hopper. Pia kwa hapa chini kuna mechanism tuliyoiweka inaitwa metering device. Hiyo metering device ndio inasaidia mbegu au punje za mahindi ziweze kushuka mbili mbili. Inafanyaje kazi? Utakuwa ushaandaa shamba lako liko vizuri, kila kitu umefanya kipo sawa. Utachukua mashine yako, utaweka mbegu. Baada ya kuweka mbegu, utaingia shambani. Baada ya kuingia shambani, utakuwa unakita. Ukishakita utaachia hii stendi. Ukishaachia hii stendi, itapanua shimo kwa chini. Ikishapanua shimo kwa chini, utabonyeza kwenye hii kebo yako hapo. Ukishabonyeza itaruhusu mbegu kushuka ardhini. Kwa hiyo ukiwa ushaizoea ni nyepesi sana, utakuwa unaitumia wewe unavyotaka. Kwa hiyo utakuwa unaenda kutokana na hatua unazoweza kufanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi na easy sana. Karibuni sana VETA, karibuni sana katika fani ya ufundi wa zana na mitambo ya kilimo.
Asante sana Samueli Daudi, mwakilishi wetu kanda ya kaskazini. Tunatembelea kanda nyingine, na sasa tujiunge na mwandishi wetu mwingine aliyeko kwenye kanda hiyo, ajiunge nasi. Kwako mwakilishi wetu Kwenye hiyo kanda.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka hapo katika viwanja vya John Mwakangale ambapo maonesho ya Nane Nane kitaifa yanafanyika. Nipo hapa katika viwanja vya Nane Nane kanda ya Kusini Ngongo katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi. Mimi ni mtangazaji wako Abdalla Nanda. Karibu. Tunaanza katika banda la chuo cha ufundi stadi VETA na hapa tutakutana na wataalamu mbalimbali watatueleza.
Okay, kwa majina anaitwa Zablon Ngaila, ni mkufunzi VETA Lindi. VETA Lindi tumeshiriki kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka huu, maonesho ya 30 kanda ya Kusini. Kama tunavyofahamu VETA inatoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana, na tumekuja huku na vijana wetu kwa ajili ya kuonesha vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Kwa maonesho ya mwaka huu tumekuja na vijana wa fani ya mabomba, ambapo wanaonesha vitu vingi ambavyo wamevifanya, wakiendana kabisa na kauli mbiu inayosema wanawake na vijana ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Wametengeneza mifumo mizuri kwa ajili ya umwagiliaji kwenye kilimo cha umwagiliaji ili kuwe na chakula endelevu katika taifa letu na katika familia zetu pia.
Kwa jina naitwa Mr. Mawazo Chapaulinge, ni mtaalamu mshauri katika taasisi ya GOPA na Solid Rock, na katika mradi huu ambao tupo maeneo ya Nane Nane tunashughulika na taaluma mbili. Taaluma ya kwanza ni taaluma ya bomba majumbani, tuna bomba viwandani na fani ya uungaji vyuma na uchomeleaji. Katika mradi huu ni mradi ambao unafadhiliwa na wadau mbalimbali na unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu katika kitengo cha vijana, ajira na wenye ulemavu. Kwa upande wa chuo cha VETA Lindi tuna jumla ya vijana 700 ambao tunapatia mafunzo, na mpaka sasa hivi kuna vijana 677 ambao wameshafanyiwa mafunzo na wapo katika hatua za kuhitimu.
Katika mradi huu tuna vijana wa kike na wa kiume, lakini dhumuni kubwa la mradi wetu ni kuhimiza sana fursa hii itolewe kwa kiwango kikubwa kwa vijana wa kike, kwa sababu ya fani iliyopo ambao wanashiriki nayo inaonekana kwa mtazamo wa mtaani ni fani ya kiume, lakini na mabinti pia wanaweza, na ndio maana hata mimi mwalimu wao ni wa kike na nimeshiriki katika mradi huu. Vijana wetu wameandaa vitu mbalimbali ambavyo wanajifunza katika mradi huu kwa chini ya walimu wao ambao ni pamoja na mimi hapa. Karibuni muone vitu ambavyo wameandaa vijana wetu.
Asante. Mimi naitwa Tamimu Kasimu Mmembembe, ni moja ya wanafunzi wa chuo cha ufundi stadi VETA Lindi. Ni mwanafunzi wa mafunzo ya ufundi bomba wa viwandani. Licha ya kutoa huduma ya mifumo ya maji majumbani na viwandani, tunaweza kutoa huduma ya mifumo ya maji mashambani kama hivyo punde tutakavyoenda kuangalia, ili kuzalisha chakula kama ambavyo kauli mbiu ya Nane Nane 2023 inavyosema, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Hivyo mafundi bomba wa viwandani na majumbani, licha ya kutoa huduma majumbani na viwandani, tunatoa huduma pia mashambani ili kuwa na uwezo wa kupata chakula endelevu. Hivyo basi, hii ni moja ya mifumo tuliyoitengeneza sisi wanafunzi tukishirikiana na walimu wetu, lengo na makusudio kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula ili tuwe na uhakika wa kupata chakula kwenye hali zote, kwa maana ya mvua na jua. Hapa ni moja ya tuta miongoni mwa matuta tuliyoyatengeneza kwa mfumo wa kwanza wa umwagiliaji. Hapa kuna pipe mbili. Pipe ya kwanza inayoonekana yenye rangi ya kijani, hii ni PPR pipe. PPR pipe ambayo inaunganishwa kwa kuchomelewa na moto kama ambavyo mwanzo pale tumeona. Unatumia PPR mashine kuunganisha, kama kuna joint unataka kuunganisha straight, unatumia straight socket kwa ajili ya kunyoosha. Lakini pia hiyo unaoiona hapa kuna screws zinaonekana pale. Zile tumetoboa kwa drill pale, kuna tundu pale manake. Tunatumia ile screw tunakuja kufunga pale. Tunavyofunga lengo lile tundu lisionekane lote, yani lisitoe maji likiwa lote. Kwa hiyo ile screw tunaifunga, lakini hatubani pale kwenye pipe. Lengo na makusudio kuacha nafasi mle pembeni ili maji yatoke kama ambavyo tutaenda kuona. Shape yake inaonekana kama hivyo inavyoonekana.
Hiyo unaweza ukafanya kama hivyo mvua inavyoonekana, lakini pia kama unataka kusia au kupandikiza mmea kutegemeana na ilipo screw pale, unapunguza kiwango cha kuflow maji. Kadri unavyozidi kupunguza maji yanafanyaje pale, yatapungua na yataendelea kuanguka pale pale tu ambapo unataka umeweka mche wako. Hii ni ya kwanza, lakini ya pili tumeweka ya pili yake hapo inayofuata. Hii ni polypipe ya kawaida, isipokuwa tumeiweka nozo. Mtu ambaye mimi naweza kununua nozo anatumia hizo nozo kupata shape ya maji kama ambavyo inafanana na ya mwanzo ambayo imeonyeshwa, lakini inatumia nozo. Hapa tunatumia nozo kwa sababu hii nozo unaweza ukadjust hapa, kwa maana ukapunguza kiwango cha maji kwa kutumia hii nozo yenyewe.
Asante sana. Huyo ni mwakilishi wetu kwenye hiyo kanda akionyesha uwakilishi wa VETA katika hiyo kanda. Tukiendelea na kipindi hiki maalum cha ushiriki wa VETA kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Martin Kutika, natokea VETA Kihonda, ni mwalimu wa fani ya ubunifu wa mavazi, ushonaji na teknolojia ya nguo. Tupo hapa VETA Morogoro, namaanisha VETA kanda ya Mashariki ambayo ipo Morogoro. Tupo kuonesha bidhaa zetu ambazo zinapatikana kwenye vyuo vyetu, na haya yote ni mafunzo ambayo tunatoa kwa vijana wetu. Tuna fani nyingi katika kila chuo na baadhi zipo hapa mtaziona kama ninavyoelezea. Kuna fani ya ubunifu wa mavazi, ushonaji na teknolojia ya nguo, kuna fani ya useremala, kuna ujenzi, kuna agromechanics, kuna tourism ambayo ni utalii, kuna mabomba, ufundi mabomba, alafu kuna fani nyingi ambazo tunasema refrigeration and air condition, yani viyoyozi, umeme wa viyoyozi na majokofu. Lakini pia tunatoa hizi huduma kwa vijana tofauti tofauti, hususan wale short course ambao tunachukua kwa miezi mitatu. Tunazingatia watu wenye uhitaji maalum, hata yule ambaye hajamaliza darasa la saba lakini anaweza akaja pale miezi mitatu akapata ujuzi. Tunawaalika vijana wote wa Tanzania kwa ujumla, njoeni VETA kwa sababu VETA tunapokea watu aina tofauti na tunatoa kipaumbele hasa kwa wale ambao wana uhitaji maalum ili kupata haya mafunzo, lengo wasiwe tegemezi. VETA kama VETA tunawapa kipaumbele sana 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 sana, hasa wale tunaosema disability, kwa sababu jamii yetu maybe inawatenga kwa sababu ya hali walionao, lakini VETA kama VETA tunawapokea na tunawapa kipaumbele. Hivyo tunaomba Watanzania kwa ujumla, karibuni VETA, karibuni banda la VETA kanda ya Mashariki Morogoro, mjionee kazi zote mnazoziona ni za wanafunzi ambao zimefanyika pale chuoni. Kwa hiyo mnaruhusiwa kuja kuona na kututembelea na kupata elimu zaidi ili muwalete vijana wetu. Karibuni sana, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Abdalla Hassani Jabiri, ni mwanafunzi wa umeme wa magari katika chuo cha VETA Kihonda, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Mbele yetu tumeweza kutengeneza mfumo wa lighting system kwenye gari sisi kama wanafunzi wa auto electrical, na huu ndio mfumo wetu ambao tumeutengeneza. Tuna mfumo wa taa hapo ambazo zinaonyesha taa za parking. Hizi ni taa ambazo tumeweka kwa ajili ya kuweza kusaidia kuonyesha uwepo wa chombo chetu nyakati za usiku na pia kuonyesha ukubwa au upana wa chombo chetu. Lakini pia tuna headlamp light. Hizi ni taa ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kumsaidia dereva kuweza kuona nyakati za usiku. Lakini pia tuna indicator right and indicator left. Hizi ni taa ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kusaidia uelekeo wa chombo chetu pale ambapo kinakona kushoto ama kulia. Lakini pia tuna double hazard light. Hizi ni taa ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kuonyesha dharura katika chombo chetu. Lakini pia tuna brake light. Hizi ni taa ambazo zinaonyesha kwamba dereva anapunguza mwendo au anataka kusimama. Lakini pia tuna horn. Hii inatumika kama warning sign kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara. Tunawakaribisha sana katika chuo cha VETA Kihonda. Sisi kama wanafunzi tumeweza kutengeneza hii wenyewe baada ya kufundishwa na walimu wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu zetu ambao wapo mtaani wanataka kupata fursa hiyo ya kuja kusoma, nafasi zipo, fomu zinapatikana hapa katika banda la maonyesho ya Nane Nane.
Kwa majina naitwa Mgeni Hassan Rupindo kutoka VETA Morogoro Kihonda. Tumeletea mashine mbalimbali katika banda la VETA Morogoro Kihonda, mashine ya kupuchua mahindi na mashine pia inayoweza kuchakata ubuyu kwa muda mfupi. Tumeletea pia mashine ambayo inaweza kuchakata majani kwa ajili ya mifugo na mashine kwa ajili ya kuchakata mikonge pamoja na migomba.
Tumepitia vile vile banda hapa la VETA na katibu mkuu, nako tumeona vitu vingi vizuri. Tumeona elimu ya utengenezaji wa simu hizi zikiharibika.
Tumemwona yule binti pale ambaye anatengeneza simu, anafanya kazi Kariakoo, amefundishwa na VETA, naye ametuambia kwamba tuongeze elimu hiyo kwa watu wengi zaidi. Kwa ujumla VETA banda lao kwa kweli ni zuri sana. Ningehimiza watu wanaokuja wapitie VETA vile vile. Kuna vitu vizuri sana vya kuangalia humo. Lakini kwa ujumla maonyesho haya yana hamasa kubwa, tunaona hamasa kubwa na najua kwa sababu rais wetu anakuja kesho, naona watu wamechangamka. Kwa kesho kwa kweli shughuli itakuwa bam bam. Na tumekuja mimi na katibu mkuu, na katibu mkuu naye ameona.
Chuo chetu cha VETA kimeunganishwa na Wizara ya Elimu kwa sababu wanafunzi mbalimbali wa VETA, especially wale ambao wanafanya kozi ya uchomeleaji, wameunganishwa na Wizara ya Kilimo na wakaweza kutengeneza vihenge. Nafikiri wote tunafahamu vihenge, vile vihenge vya chuma ili kuzuia sumukuvu. Sumukuvu ni tatizo kubwa kwa wakulima, lakini tayari kupitia vijana wetu wa VETA wameweza kutengeneza vihenge, na vihenge hivyo sasa vitaenda kuwasaidia wakulima kutatua tatizo la sumukuvu. Kesho nyinyi wenyewe mtashuhudia Mheshimiwa Rais atakabidhi vifaa kwa vijana ambao wamepitia mafunzo ya VETA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Wamefundishwa vizuri kutengeneza vienge hivyo na wameshaweza kuvitengeneza vinavyokidhi mahitaji. Na kesho Mheshimiwa Rais atakabidhi vifaa vya kufanyia kazi kwa vijana 420 ambao wamepitia kwenye programu ya mafunzo hayo. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku njema kwa vijana hawa 420 kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani ambao wamepitia mafunzo na sasa wataondoka wakiwa na vifaa vya kufanyia kazi. Hawatatengeneza vienge tu, lakini kwa sababu wao wameshakuwa ni mafundi wa uchomeleaji, wataweza pia kutengeneza vifaa vingine mbalimbali na kuongeza kipato kwa ajili wenzao na kuchangia kwenye uchumi wa taifa.
Sasa sisi VETA tunasema kwa sasa hivi tunafanya shughuli kubwa sana, na tumefanya shughuli kubwa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo. Tumefanya mradi mmoja mkubwa unaitwa mradi wa TANPAC, ambao ni mradi unaitwa kwa kudhibiti sumukuvu. Na kama tunavyojua kuna mazao ambayo yalikuwa yanapata shida na hii sumukuvu ambayo inakuja kuleta maisha au mtu kuja kupata tatizo la kansa. Sasa tumefanya mradi huo katika wilaya 20 nchini Tanzania bara na visiwani. Na katika hizo wilaya vijana hao 420 wamepewa mafunzo ya kuweza kutengeneza vienge vya chuma, ambapo hivyo vienge vinakuja baadaye kuja kutumika kuhifadhi mazao, ambayo yale mazao sasa wananchi watakuwa wanaweza kuhifadhi, wakulima, ili mwisho wa siku wanavyotaka kuja kuyauza, wanavyotaka kuja kuyatumia yasije yakawaletea madhara. Kwa hiyo tumefanya huo mradi mkubwa kwa vijana 420, na wale vijana 420 ili kuweza kutengeneza sasa mfumo endelevu katika chakula. Wale vijana sasa zimenunuliwa vifaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza hivyo vifaa, hizo metal silos ambazo zitatumika kuhifadhia mazao. Kwa hiyo na hivyo vifaa vijana wale wanaenda kugaiwa kutoka katika wilaya 20, na vijana hao 420 kila mmoja anaenda kupata seti ya kifaa ambacho kitakuwepo na vifaa muhimu kwa ajili ya uchomeleaji wa kutengeneza vifaa hivyo. Na tunaamini vijana hawa wataenda kutumia katika hizo wilaya zao kutengeneza vienge vya chuma, lakini pia wanaenda kujiajiri sasa na kuwaajiri vijana wengine wenzao, lakini pia wanaenda kufanya pia shughuli zingine, sio tu kutengeneza hizo vienge vya chuma, lakini wataenda kutengeneza mageti, milango, madirisha na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuingiza kipato na kuweza kujikomboa wao wenyewe kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunavyolitizama, kwa kutizama tu huu mwongozo unaotolewa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, ni mradi ambao tumeufanya vizuri na tunaamini tutaendelea kuhakikisha katika wilaya zingine tunatoa huduma kama hizo na vijana wanaweza kufaidika na kuweza kushiriki vizuri katika shughuli za kilimo na shughuli pia za miradi ya kilimo inayokuwa inafanyika hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, hapa ndio tunafanya mradi ule wa Sumukuvu, ambapo katika mradi huu utaisha mwaka huu 25. Kwa hiyo mradi huu ulihusika masuala ya ujenzi wa maghala, kutoa elimu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo component mojawapo ilikuwa ni kutrain vijana. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu wa VETA waliweza kuwatrain vijana namna ya kutengeneza zile vihenge vile vidogo, ili ambapo mkulima mdogo, mfano kama sasa hivi wakati wanavuna wakulima wa Nkasi na wapi, hali ya unyevu bado ipo, namna ya kuhifadhi inakuwa shida. Kwa hiyo tunakuwa tunakabiliana na lile tatizo la sumukuvu, kwa hiyo kuweza kuondoa post harvest loss. Kwa hiyo huyu ni mtaalamu anayesimamia mradi.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini ambao unatekelezwa kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, mradi huu unatekelezwa katika maeneo makubwa matatu. Moja, eneo la kwanza ni ujenzi wa miundombinu ambao tumejenga maabara pale Kibaha ya utafiti wa magonjwa ya mimea, lakini tunajenga maabara kuu ya kilimo pale Dodoma, na tunajenga kituo mahiri cha usimamizi wa mazao baada ya kuvuna, yani Post Harvest Center of Excellence pale Mtanana. Lakini eneo la pili ilikuwa ni uimarishaji wa taasisi. Tumenunua vifaa kwa ajili ya kuimarisha taasisi za udhibiti wa usalama wa chakula upande wa Tanzania bara na Zanzibar, ambao tumepeleka vifaa kule ZFDA na TBS kwa upande wa Tanzania bara. Lakini tumejenga magara, moja tumejenga Unguja na lingine tumejenga Pemba. Na hapa ni katika eneo la tatu ambao tunajenga uwezo wa wadau kwenye mnyororo wa thamani. Na hapa kwa kushirikiana na VETA tulitrain vijana 420 kwa ajili ya kutengeneza vienge. Sasa tunawapatia package ambayo ina hii ni welding machine ambayo ina vifaa vyake vyote mpaka hapa. Na kwa upande wa Zanzibar tulitrain vijana 40, lakini kwa bahati mbaya vijana waliojitokeza, vijana wa kike ni mmoja tu kati ya vijana wote 420 ni wawili. Huyu ni manager wa Zanzibar anayesimamia Zanzibar. Kwa hiyo vifaa vyote tumeshavinunua, viko hapa na vingine viko kule kwenye gari kama unavyoviona. Baada ya hapa tutaanza kuvisambaza baada ya kutuzindulia. Karibu Mheshimiwa Rais ili uweze kutuzindulia ugawaji kwa vijana wawili.
Kwa hiyo kuwakabidhi.
Huyu ni Saada Vuai kutoka Zanzibar, tunaomba umkabidhi mashine.
Sheia pitana zako. Nitaenda kufanya kazi mwenyewe kwa sababu ya Tanzania wenzangu. Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Mheshimiwa wa pili ni Albert ambaye anawakilisha vijana wa Tanzania bara.
Asante sana. Ndiyo mama. Ndiyo mama. Asante sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, hapa ndio mwisho wa zoezi la hapa. Asante.
Mwisho nipende kusema serikali imeona umuhimu wa kuwa na wananchi ambao wanakuwa na ujuzi na kuwa na elimu na mafunzo mazuri katika haya maeneo mazima ya vocation. Ndio maana hata sasa hivi tunasikia habari ya sera ya elimu, sera ya elimu. Hii sera ya elimu sasa hivi kama tunavyojua imekuja kutaka kuboresha maisha ya wananchi na kuweza kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Na katika hivyo hii sera sasa inakuja kuandaa vijana kuanzia hapo kwenye ngazi ya sekondari kuwa na mafunzo ya elimu ya amali. Na mafunzo ya elimu ya amali ni haya mafunzo tunaosema sasa ya vocation. Ndio sasa vijana watajengwa kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Vijana wanapomaliza hata form 4 aweze kuwa ni mkulima mwenye ujuzi na mwenye uwezo wa kuweza kufanya shughuli za kiuchumi katika nchi yake. Kwa hiyo yote haya VETA tunashiriki na tunaiahidi serikali katika kuhakikisha tunatekeleza vyema haya yote yanayotakiwa. Kwa hiyo napenda kwa si wananchi kuweza kufika katika vyuo mbalimbali vya VETA kuweza kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana pia na masuala ya kilimo, lakini pia kuhusiana na masuala ya mifugo na mambo mengine, ujuzi wa kila aina sisi VETA tunaotoa. Kwa hiyo karibuni sana na tunawakaribisha.
Na kwa kauli hiyo ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha wajasiriamali wa VETA, hali kadhalika kutembelea VETA katika maonyesho ya Nane Nane kutoka kwenye kanda mbalimbali. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, kwanza natoa shukrani kwa mamlaka ya mafunzo na ufundi stadi VETA kuiaminia PPR kuwatengenezea vipindi vya Nane Nane katika kanda zote za Nane Nane ya mwaka huu. Pili, natoa shukrani kwa zile televisheni ambazo zimekuwa zikitangaza vipindi vyetu, na last but not least natoa shukrani dhati kwa timu yangu ya PPR ambayo tumekuwa tukifanya kazi hii usiku na mchana kwa siku zote 8 kutoka hapa uwanja wa John Mwakangale Uyole Mbeya. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.